Kwa mfano leo Chibu akasema, "Now baby mama, nimeacha drama zangu jeje zote, I want to marry you, tumlee mtoto. Are you ready?" Na kama uko tayari, je, upo tayari kulea kina Tiffah, kina watoto wengine?
Kwanza kabisa kila mtu anatakiwa ajue kwamba mimi na Dai tunaongea sana, yani tunaongea sana, tunaonana sana, ni mtu poa sana. Nikiwa labda na wazo la biashara ananishauri, akiwa na jambo lolote anaomba ushauri. So ni watu ambao tunaonana, tunaongea, tunasapotiana hapa and then. Lakini unajua swala kama la ndoa ni kitu ambacho kiko very sensitive. Yeah, unajua ndoa imepangwa na Mwenyezi Mungu. I don't know what the future holds. Kwa hiyo sina yani jibu kwenye hiyo swali, lakini yeah.
Lakini pamoja na kwamba mnaongea sana, mna ukaribu, mnashauriana, kuna mahusiano yoyote yanaendelea nje na kuwa mtu na mzazi mwenzie kutokana na huo ukaribu ambao upo? Kwa sababu tunajua nyuma ukaribu haukuwepo kwa sababu mlikuwa mmezinguana. So sasa hivi, sitaki kuangalia usoni, sasa hivi mahusiano yapo au ni vipi?
Tunalea mtoto, yes.
Wazazi hawaachani, na ukizingatia sasa hivi the CEO yuko single. Next.
Yeah, mi nadhani we are kwa Hamisa, tusimchoche mrembo, kapendeza,
Na hatuwezi kumchocha. Unafikiri tutamchocha? Ah, labda kumchocha.
hatumchoche.
Lakini
Na
Wait, I have something to
Kenya
chingine
say.
wanaelewa kuchocha ni nini, by the way.
I have something to say.
wataelewa tu hivyo hivyo.
Yeah, go ahead.
Yeah.
Ningependa kwanza kuwashukuru na kuwapongeza the whole team ambayo imeandaa event jana ya Zuchu.
Yeah.
Kila kitu kilikuwa kizuri sana, na pia kutokana na event ya Zuchu mimi nimefanya sana biashara kwa siku ya jana. Nimevisha watu zaidi ya 15 kwenye ile event, na actually kama 20 kwa sababu hapo sijachanganya na wanaume. Kwa hiyo big shout out to you, everything was perfect. Zuchu was amazing, she's a great singer, so we wish her all the best.
Na by the way, pamoja na ukaribu ambao mmekuwa nao, hatujaona vazi lolote la Zuchu ambalo limetengenezwa Mobeto Style.
Kizazi.
Why?
Kuna vitu vingi vinakuja, vitu vingi vinakuja. Yeah.
Inshallah.
Yeah man.
All right, we show the best. You already know, huh? Make some noise for Hamisa Mobeto.
Subiri, subiri, subiri kidogo, subiri, subiri kidogo.
Vipi tena Juma?
Subiri, subiri kidogo, subiri, subiri kidogo, subiri kidogo.
Ah.
Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo.
Juma, Juma.
Juma, kazi unaiweza.
Juma.
Ndio kwa kutu surprise hivyo tena.
Geuka huku, geuka huku Queen Darleen.
Mbona na Queen aibu imeanza lini jamani?
Tunafanya vitu kwa ufasaha kidogo.
Tunafanya vitu kwa ufasaha kidogo.
Queen aibu imeanza lini?
Wazungu wanasema with evidence na ushahidi.
Umenitia kiu. Mwongea Kiingereza. Jamani, Queen Darleen ndo huyu hapa. Tumbo lake limekaa namba moja, kwamba mimi namba moja.
Kwa maanisha nini? Wa kiume huyo eh?
Huyu wa kiume.
Eh? Kwa hiyo kikaa namba moja wa kiume.
Asema nao basi.
Namba mbili
Wa kike. Huyu wa kiume. Jamani, Darleen ndo huyu hapa. Darleen, una lolote la kuambia au nimekusingizia? Katika yale niliongea.
Nimeshiba tu.
Umeshiba?
Umekula nini?
Amira.
Umekula nini?
Kwani ili tumbo nyinyi mmeliona lini?
Alifichiki, Juma amesema.
Alifichiki ndio tumeliona jana.
Hayo mambo ya Juma hayo.
Tumeliona jana.
Nimekula nimeshiba toka jana. Si unajua furaha ya shughuli ya Zuchu.
Hakuna ulaji wa hivyo. Umevimba mpaka pua, umekula nini? Kavimba mpaka pua, anasema itikala kashiba.
Ila Juma mwenyewe ili ulijitahidi ulilificha.
Kweli?
Ila angekuwa nje ushayatoa muda mrefu.
Hili la familia.
Mimi nachotaka nijue tu kwa Juma, kwa experience yako uliokuwa nayo, tunaenda wangapi hapo?
Hapa hii miezi 5 6 au 7.
Juma. Juma.
Miezi 7. Miezi 7.
Mambo yake, kazi zake.
Makofi kwangu jamani, Dr. Juma. Miezi 7 hii. Hongera Queen Darleen jamani. Lakini Darleen, nasikia bi mkubwa na yeye ana miezi 8 sasa hivi.
Inshallah kila kitu unajua katika maisha hakuna mtu ambaye anayependa kuolewa alafu asiwe na familia, hususan watoto. Watoto ndio wanaokuja kuimarisha ndoa zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afanyie wepesi kwa kila mtu mwenye mimba.
Ila nasikia Queen Darleen jana alinyima mwaliko kwa bi mkubwa kwamba wewe inakuhusu hii.
Na jana Isiaka hakuwepo, alifungiwa na bi mkubwa.
Alifungiwa kumbe.
Yes, Magomeni.
Eti ni kweli Queen?
Mume wangu alisafiri, alikuwa yuko Arusha. Nimelala alfajiri ile, kumbe mimi wakati nimerudi mimi nimelala zangu, mlango sijafunga. Asubuhi by saa 4 nilikwambia saa 4 nimelala hivi, nasikia mtu anakoroma pembeni yangu. Nashtuka. Namuona mume wangu
Alafu unamsikia sijui Queen, unamsikia sijui Queen hasemi mume wetu.
Wangu.
Wake.
Of course, kwa sababu ninapokuwa niko mimi, hakuna mtu yoyote mwingine anayehusika katika hilo swala lingine ambalo uongo, wasichana wenzangu.
Wangu. Asante.
Haiwezekani eti kwamba eti mimi niko na mwenza wangu alafu mwingine aje, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo siwezi kushirikisha mtu mwingine ikiwa ni jambo linanihusu mimi.
No.
Ni wa kwangu mimi tena
Asante.
Alright.
peke yangu.
Asante. Nashukuru Queen.
Juma, inabidi nende tu.
Bana Juma, tumalize mchongo.
Okay.
Tumalize mchongo Juma first.
Kwa haraka haraka, kwa faida ya watazamaji wetu wa Wasafi TV na Big Sunday Show.
Yeah.
Kama mtoto wa kiume ungependa umwite nani? Akija mtoto wa kiume.
Juma. Na pengine unajua, sema tu basi unatuzuga.
Nani? Haji Manara?
Jamal.
Jamal Mustafa.
Big Sunday Live.